Niko na wewe lakini moyo hauna amani. Kila siku ni hofu, tusijui kesho kama itakuwa afadhali. Umekuwa wa kuniweka roho juu, sijui ni vipi umenivuruga akili yangu, lakini nyuma yake kuna maumivu. Unasema unanipenda kwa maneno.
Nakusikia. Natoka hospitali. Mjamzito. Nimepima nimeambiwa mjamzito.
Basi japo kidogo. Nimekubali maumivu yanisulubu, nachotaka moyo wangu uwe na amani.
Kuna tatizo gani?
Natambua mapenzi hayana
Basi kama hamna tatizo, chukua begi kaenda chumbani.
Japo kidogo nipe amani, usichoke wangu moyo, nishakubali, anione kama kolo, mapenzi upofu.
We kijana, mbona wambiliki?
Bi mkubwa, heshima yako.
Heshima yako na wewe.
Fresh bimdashi huko.
Mwana usiokuwa nazi sio kupiga marufuku kuja hapa.
Ah, kumbe. Okay. Hilo ndo jibu.
Kweli mwana akapata Mungu.
Badilika, bado ndugu na jamaa wanaku
Ah, mama Kichuma. Mbona nasikia kama kuna kelele kelele hapa, mama Kichuma?
Umesikia kelele gani wewe?
Ah, jamani. Nasikia Kanyala anaongea ongea hapa.
Wewe umesikia kaongea nini hapa huyo Kanyala?
Au basi.
Shanza uchawi wewe.
Mke wangu,
Niambie mume wangu.
una tatizo gani? Maana tangia nifike hapa hali yako naiona kabisa ipo sawa.
Hamna shida.
Hebu kumbuka ile siku nafika hapa nilikukuta kwenye hali tofauti kabisa.
Mume wangu, mimi sina tatizo. Kama ningekuwa nina tatizo, sina kumwambia zaidi yako.
Unajua nini? Wewe ni mtu mzima, kwenye shida unajua kama kuna tatizo ni bora ungesema mapema ili tulitatue.
Na sina tatizo mume wangu, ila nilikuwa nimekumisi, nimekukumbuka. Alafu kwa nini umekuja bila taarifa?
Mke wangu, si unajua hapa ni kwangu, eh? Niliamua tu nikufanyia surprise.
Lakini ufanyagi hivyo.
Basi sawa, kama mna shida nenda kaniandalie chakula.
Baby, si umekula sasa hivi tu hapo nimekutengenezea juisi umekunywa.
Juisi tu? Mimi nataka chakula kizito kiingie tumboni.
Kama kawaida yako. Twende ukanipe kwanza.
Sema sasa hivi tu na wewe.
Basi nakuandalia chakula.
Sawa.
Unajua dada Ziada, mimi nimekuita hapa bwana kwa jambo moja tu. Si unajua mbele ya mtu kuna mtu na nyuma ya mtu kuna mtu. Ehe, mimi nabaki katikati hapa dada Ziada. Sasa mimi kuna jambo linanitatiza sana.
Jambo gani tena?
Hapo hapo. Unajua mimi Kichuma ananichanganya sana.
Anakuchanganya nini tena?
Yaani mimi Kichuma nampenda. Najaribu kufanya kila kitu, lakini Kichuma hanielewi kabisa. Hapa nikakaa nikawaza, Kichuma nitampata pataje? Nikajua kuna dada yangu, ngoja nimtumie dada yangu ili kusudi Kichuma nimpate. Sijui unanielewa dada yangu.
Basi usijali kakangu. Kwanza unajua wewe handsome boy, unajijua hilo? Yaani wewe bonge la handsome boy, mimi ndio Ziada. Huyo Kichuma mimi udugu wangu, tena udugu wangu sana. Naomba hilo jambo niachie mimi. Mimi nitaenda. Nitamuelekeza kila kitu. Yaani nitampangilia ile misondo unaijua wewe. Si unajua mimi mama wa kuzula kwenye mtaa. Sasa nisikilize. Gari mla mafuta haiendi kakangu.
Sasa mimi kuhusu gari, ushaona hapa kuna ufunguo hata ile tairi tu la gari hapa. Sina dada yangu ninapokuambia.
Wewe naye jiongeze na wewe. Gari bila mafuta manake ni mimi hapa naenda kule. Haya mimi naenda hivi bule bule. Mkono tupo wa ulambwi ndugu yangu.
Mpaka hapo nishakuelewa. Unamaanisha sasa mpa maokoto mama. Sasa dada Ziada, kuhusu maokoto wala usijali kabisa. Kikubwa fanya kazi yangu. Ukishamaliza kufanya kazi yangu mimi sasa mpa ipo.
Haya, mimi naenda kumpangilia. Yaani naenda kumpangilia vile ilivyo. Si unaelewa? Naenda kumjaza, naenda kumjaza ndi mpaka anajazika.
Haya bana, kwa hiyo nigande hapa. Yaani ile toto nikilipata lile, kwanza nitamfanyia kila kitu. Nitapigilizia umu tu, umu tu.
We kijana, mbona wambiliki? We kijana,
Ah, mama na mama, vipi mama mtu? Mbona kama hivyo fulukununa mamangu? Shida nini? Hebu niambie.
Kwa nini usiliambia hapa usifike?
Tena nisije mji huu.
Mwanangu nani huyo?
Mama Kanyala huyo.
Ah, Kanyala, usipika mafuku jana. Uelewi eh?
Mimi sikanyage mji huu hapa. Mimi lazima nikanyage mji huu hapa, na sasa leo ninachokisema mimi napita naye huyu. Mimi naona
Haupiti hapo.
mji huu vipi?
Yaani haupiti hapo.
Wewe tule. Sema nini?
Upiti hapa nakwambia upiti hapa.
Wewe mwenyewe unani? Sema mwenyewe unanifaa. Sema nini? Nataka nikupeleke njia msaka ngongele mwana Lumango.
Niache nimekwambia.
Kanyala! Mwache mpenzi wangu jioni nakuja.
Una uhakika mama mtu?
Ndiyo nakuja.
Nakupenda ujue.
Na mimi pia.
Baridi mimi nakuhitaji mtaani baadaye.
kwenye jamii unayokaa.
Odi. Wenyewe. Wewe unajifungia ndani kama utumbo.
Hatimaye sasa jibu langu umeniletea. Mtoto wewe.
Na ndio liloleta hapa. Nimeenda kwa udugu wangu nikampangilia misondo ambayo hilo uloniagiza wewe. Akasema sawa, haina shida mdogo wangu. Ila mimi nilikuwa na shida, nikamwambia shida gani tena udugu? Akasema nina shida shilingi 10,000.
Yaani shida 10,000 kwa mzee wa mineso. Yaani mzee wa mineso na vitu vya kineso neso. Yaani mimi kuhusu 10,000. Kaza yule mtoto nampenda yule. Kwa hiyo hela nataka kumpelekea sasa hivi au?
Yaani kila kitu kishaka fresh, fanya kama unaona.
Basi imeisha hii.
Una mbambamba wewe, una hatari. Kichuma jamaa.
Tena vipi mwenzangu?
Hii acha tamaa. Hii mimi nimebakiza ya kula leo na kesho.
Sio tamaa na wewe. Hiyo jamani leo unioni na wewe. Yaani unajua hata kunitamani kweli.
Mpelekee Kichuma kwanza hiyo hela. Alafu baadaye sasa njoo.
Yaani mimi nataka sasa hivi unasema baadaye. Kwa mimi sio mwanamke. Sijatimia yani hivi. Wewe naye njoo na tumalizane na wewe.
Mchana kote jua lote hii.
Njoo na tumalizane huku na wewe.
Sitaki bana.
Lione kwanza. Baya. Kazezeta. Kweli wewe hamna. Na ndio maana unakosa madeni. Chevu utamu na kushindwa kuufanyia kazi.
Yaani vitu vizuri tu yani. Mbele ya mtu kuna mtu na nyuma ya mtu kuna mtu. Yaani mimi nipo katikati tu hapa. Mzee wa Mineso. Ila ndo wa Neso wetu.
Karibu Teddy.
Asante rafiki yangu.
Vipi?
Poa.
Karibu ndani.
Shogangu mimi sikai.
Nawe.
Naishia hapa hapa.
Lakini umgusi ulikuwa wakuja kwangu jamani.
Nimepita tu mara moja, yani sijaja kukaa sana.
Karibu.
Kazini yani wewe acha, unapiga shida nzima. Unajua vitu vingine bila wewe haviendi.
Lakini mbona nilimwomba ruhusa boksi?
Sawa, lakini unakuta vitu vingine sisi vinatushinda ndio kazini, tunakutegemea wewe. Wewe jitahidi tu uje.
Mimi nitakuja, sema tu umenimisi wewe. Umenimisi nikutue lunch.
Hapo sasa.
Nakujua jinsi unavyopendaga makange, afu mbaili kama nini yani.
Hamna bana.
Haya.
Haya bana, mimi naondoka.
Basi mimi nikakuletea hata juisi.
Asante ndugu yangu, siku nyingine.
Hata maji.
Asante.
Haya sawa.
Sawa, kwa heri.
Haya, mimi kesho nitakuja kazini, hata usijali, mapema tu.
We kijana, mbona wambiliki?
Nilikuwa nakutafuta kama hela.
Kuna shida gani?
Wewe squad.
Ukwadi wewe nimemfanyia nani?
Umkwadi Mineso.
Ni mkwadi Mineso ya mtoto mdogo. Mtu anajua kunyoa na kuficha.
Oya, mimi mtu mmoja mbaya sana, afu mtu mmoja mbadi sana. Na ukinifuatilizia kwenye ndoo zangu, nitakuja kukata kolomero afu nitaondoka nalo mbali.
Kidole na macho.
Mdomo umepewa kula soko kubwa bwana ujue.
Rudi kwenye point, ulichonisimamishia hapa nini?
Mchezo wa kumkoadia Mineso kwa Kichuma, nitakuja kukukata kichwa, nitakigeuza waleti.
Ni wakoadia watoto wadogo na wafundishe maisha watoto wadogo. Huyo Kichuma nikimkwadia anakubali na huyo Mineso naye anakubali kwa sababu sio watoto wadogo.
Kwani wewe unanifahamu vizuri au unaniangalia? Wewe. Oe. Nitakuja kukuchepa chepa,
nitakuja kukukata shingo. Nitakuja kukata kichwa nigeuze waleti.
Sijafanya hivyo mimi, sijamkwadia. Nielewe tu kakaangu, kwa Mungu tena.
Tembea.
Badilika, dunia tunapita.
Afu zoea kijola, zoea dera. Mama na mama, mamake mdogo shangazi kaja wewe.
Niko na wewe lakini moyo hauna amani. Kila siku ni hofu, sijui kesho kama itakuwa. Yeah. Niko na wewe lakini moyo